Kisu cha kutoka kuzimu. Nimekuita hapa ili uende kunikamilishia kazi yangu. Na najua kabisa kazi yangu itakamilika, maana haujawahi kushindwa kabisa. Hivyo basi, hacha nikuruhusu ili uende kunikamilishia kazi yangu na niweze kupata furaha ya milele.
We mtoto wewe. Hivyo lakini alafu ulikuwa wapi? Yaani sasa hivi ni mtoto ambaye unapenda kuzurura, huwezi kutulia nyumbani. Ulikuwa wapi lakini na mimi nilikuwa nataka kukutuma.
Hapana mama, sikukuwepo mbali na nyumbani. Nilikuwepo hapo na marafiki zangu nacheza.
Kwa hiyo na kucheza ndo unakuwa uwagi. Umeanza tabia gani unaondoka bila kuaga humu ndani? Bwana asikiliza. Nataka nikutume ukanipatie unga, nataka nipike. Umenielewa?
Sawa mama.
Safi. Sasa nimekupata. Hapa naenda kumpelekea mwenyewe. Yaani kifungo chote kimeisha. Kwanza sasa nitakuwa huru kabisa. Ha? Yaani mwanangu mwenyewe anishindwe. Eti sikupe sufuria.
Mganga, afadhali tumekukuta, kwani tumetoka mbali sana mpaka kufika hapa kwako, na lengo la kuja hapa kwako tuna matatizo makubwa sana. Kwa hiyo tunaomba tusaidie mganga.
Mganga, unatakiwa utusikilize. Na safari yetu ilikuwa ni ndefu sana mpaka kufika kwako. Kama alivyosema ndugu yangu, na nia na dhumuni yetu tuje kujua ni tatizo gani ambalo linatusumbua. Sasa inakuwa si vizuri tunakuongelesha hafu hautujibu chochote.
Shida yenu naijua, na shida yenu ya kwamba mnaoteshwa ndoto za maajabu. Mnaota ndoto mkiwa mnauliwa, na huyo ni jini ambaye mbaya, na huyo mjini anahitaji kuwaua nyinyi ili aweze kutimiza lengo lake lililomleta duniani.
Sawa mganga, na huyo jini unamzungumzia wewe ni jinsia gani? Wa kike au wa kiume?
Hauwezi ukamjua, kwa maana ana uwezo wa kuchukua kila aina ya jumbile la binadamu, hata jumbile la mke wako aliyekuwa nyumbani. Lakini dhumuni lake na lengo lake anahitaji kuwaua ili mradi tu aweze kutimiza lengo lake. Sasa kwa kuwa mmefika hapa kwangu, hilo jambo nitalimaliza mapema sana. Mjisikie kuwa huru.
Mganga, samahani, mbona kama kuna vitu havipo sawa hapa? Sawa, unaweza kutusaidia. Na kingine, mbona unaongea umegeukia huko? Kama utojali geuka tuone hata sura yako basi.
Msijali.
Tena?
Halafa, kuna shida imetokea na mpaka sasa baba yako yupo kwenye matatizo makubwa sana.
Ni shida gani hiyo? Embu naomba uniambie sufuria.
Sijajua Arafa, ila tunatakiwa mimi na wewe tutoke kwa pamoja twende eneo husika tukajua ni nini haswa kimetokea.
Basi sawa, tunaweza tukaenda kwa haraka sana.
Wewe ni nani? Na kwa nini unahitaji kuwaua wale binadamu? Wamekukosea nini?
Hawajanikosea kitu chochote kile, ila nafanya vile ili niweze kukamilisha kazi yangu.
Ni kazi gani hiyo isiyoweza kukamilika bila kuua binadamu wasiokuwa na hatia?
Wewe ni nani mpaka unaniuliza hivyo?
Mimi nimekuja hapa kwa jukumu moja tu, lakini sio kuua binadamu. Na sisi majini haturuhusiwi kuua binadamu wasiokuwa na hatia.
Fanya kazi yako iliyokuleta hapa duniani, na mimi pia naye niweze kufanya kazi yangu iliyonileta hapa duniani. Hivyo basi haipaswi kabisa kuingiliana katika ufanyaji wetu wa kazi.
Hutakiwi kufanya hivyo. Ni heri ubadilishe majukumu na ufanye kazi nyingine kuliko kuua viumbe wasiokuwa na hatia yoyote.
Na nakuonya kwa mara ya kwanza na ya mwisho, utakaponiona popote pale nafanya kazi yangu, sitaki uniingilie. Na kwa kuwa hii ndo mara yako ya kwanza, nakusamehe, ila usirudie tena.
Niko wapi hapa? Na nini kimetokea? Eh?
Tulia, upo salama kwa sasa. Naomba mniambie ni kitu gani kilichowakuta na huku mmefuata nini?
Huku nilikuja na babako. Tulikuja kwa mtaalamu, yani mganga. Kwa maana mimi matatizo yangu yananisumbua sana kwa muda mrefu. Babako akachukua jukumu la kuja kunileta huku kwa mganga ili aweze kunisaidia. Ila tulipofika hapa kwa mganga kilitokea kiumbe cha kutisha sana, na sijui hata kilitoka wapi.
Na baba yangu yuko wapi kwa sasa? Mbona hapa hayupo?
Kuhusu babako sijui aliko. Kwa maana hata mwenyewe kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka mara ya mwisho kama nilikabwa roba shingoni. Na kitu kilichonikaba roba ni kitu cha ajabu sana, hata sikuelewa, yani sielewelewi ni kitu gani kilichonikaba roba. Maana mimi nakumbuka mara mwisho yani nikakabwa tu roba nikaanguka chini. Mimi nachokumbuka ni hicho tu, ila isije kawa kile kiumbe cha kutisha ndio kimeondoka na babako.
Sawa, basi acha nikurudishe nyumbani.
Nimeitikia wito wako. Naona kitu gani cha kuniambia?
Kakaangu, ile kazi yako unipatia nimefanikiwa. Kwa hiyo nimekuletea ile sufuria lako ili uweze kuniachia huru. Niwe huru na maisha yangu. Nimechoka kuwa kwenye kifungo.
Na hiyo sufuria ambayo unahitaji kunipatia iko wapi?
Ninalo hapa. Hili hapa.
Ina maana hiyo sufuria ndio niliyokuagiza?
Kakaangu, kweli tena mimi nakwambia, mimi nimetoka na sufuria nyumbani. Tena tangia natoka naiangalia kabisa. Mpaka hapa niko naiangalia ilikuwa sufuria. Sasa nashangaa imekuwa bakuli.
Unaonekana kuwa haupo makini katika hili. Na mimi nikajua umenitia hapa kwa ajili ya kunipatia ile sufuria ambayo nimekuagiza. Lakini imekuwa tofauti kabisa. Nakumbuka kuwa nilikupatia muda mwingi sana ili uweze kufanya jambo langu kwa umakini mkubwa sana, lakini hukufanya hivyo. Sasa basi, na kuongeza muda mwingine kwa mara nyingine ili uweze kufanya kazi yangu kwa haraka sana. La sivyo nitaua familia yako nzima, kisha nitamalizia na wewe hapo. Pia hilo sufuria mimi ndo nitalitoa katika kifungo, na nina kifungo kikubwa sana, na bila hilo sufuria basi mambo yangu hayatakuwa sawa kabisa. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa kakaangu, ila nakuomba tafadhali usizuru familia yangu. Nakuomba kakaangu, mimi nitapambana, nitatafuta ile sufuria lako nitakuletea, lakini familia yangu nakuomba kakaangu, niko chini ya miguu yako.
Ha, ni nini hiki? Ina maana hii dawa niliyopewa haifanyi kazi? Mbona kama mazingzong mauzauza anajirudia? Hapana. Kwa vile niliambiwa hii dawa ina nguvu kubwa sana, acha nisogee mpaka sehemu husika nikajue kile ni nini na kuna shida gani pale. Kwa vile niliambiwa sitaweza kuzulika na chochote kile, acha nisogee. Kaka, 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 wewe kaka, pole sana.
Niko wapi hapa?
Hapa upo porini. Pia nashangaa kukukuta maeneo haya, na nilivyokukuta katika hali hii, yani hali ambayo sio nzuri kabisa. Unaweza ukaniambia kitu gani ambacho kimekukuta?
Hakuna ninachokumbuka zaidi. Ninachokumbuka mimi mara mwisho nilikuwa na kijakazi wangu, na tulikuwa kuna sehemu tumeelekea kwa mganga, na tulipofika kwa mganga sikumbuki baada hapo kilichotokea.
Pole sana, yani sana kwa kilichokukuta, ila usiwaze, kwa sasa upo katika mikono salama, na ngoja nikuchukue tuelekee nyumbani ili nijue jinsi gani ya kukusaidia.
Naomba unisaidie mdogo wangu.
Ni mpumbavu sana yule jini yule. Kaweza kuniharibia mipango yangu yote na mpaka amenisababisha nianze upya. Nitamkomesha. Na kwa kuwa mimi nina nguvu, nitahakikisha jambo langu nalikamilisha. Japokuwa ameniharibia. Mimi nina nguvu na najivunia kuwa na nguvu pia. Nitakamilisha jambo langu. Pale nitakapopata binadamu, Nitatoa kafara hapo hapo bila kuchelewesha.
Arafa! Arafa! We Arafa! Hivi mtoto ameenda wapi tena lakini? Kwa hiyo ameamua kukimbia. Na inakuwaje mimi nimetoka na sufuria hapa nyumbani, naenda huku na huku nakuwa mbakuli huu. Hivi inamaanisha mtoto kinachoendelea anajua kabisa? Yaani angejua mimi hali ninayoipitia, angejua kifungo ambacho ningekuwepo, asingekuwa anamdharau mama yake. Sijui nimfanye nini huyu mtoto. Sasa ameamua kuondoka, namsubiri hapa hapa na huu mbakuli wake alionigaia.
Harafa, hapa ndio sehemu alipokuwa baba yako, lakini panaonekana hakuna mtu hapa.
Sufuria kama yupo atakuwa amepelekwa wapi na nani amemchukua?
Inaonekana kuna msamaria mwema amemsaidia, lakini inabidi tufuatilie alama za nyayo za miguu yake, wote tunaweza tukajua wapi alipompeleka.
Sawa sufuria, lakini na wasiwasi mkubwa nisije kapoteza babangu.
Hapana Arafa, haupaswi kuwaza hivyo. Mimi naamini baba yako ni mzima na tena yupo salama, ila tu tuendelee kumtafuta, tutampata hivi karibuni.
Sawa sufuria.
Ni kitu gani kile kilichonitokea? Yaani mpaka sasa nashindwa hata kuelewa. Na sijui bosi wangu mpaka sasa yuko wapi, kwamba yupo hai ama amekufa. Kweli majuto ni mjukuu. Ningekusikiliza toka mwanzo kwamba ulivyosema turudi nyumbani, na imani hata yote yasingetokea. Yaani ubishi, ubishi, sijui ubishi huu nimezaliwa nao. Yaani nakuta nabisha vitu vingine hata vya ukweli. Aya sasa kiko wapi? Ila acha tu nikuombee huko uliko. Mungu akulinde. Kwa maana ubishi wangu ndio umekuingiza katika matatizo makubwa na ushauri wangu wa kijinga, wa kijinga, wa kijinga. Na mimi mwenyewe bado kidogo kabisa nipoteze uhai wangu sababu ya ubishi. Ubishi una faida gani? Yaani najikuta sasa mtu mwenye hatia. Hata amani ya moyo wangu sasa imeshatoweka. Imetoweka kabisa. Nami nifanye nini? Ngoja nikaekae hapa, nikipata muda nije kuangalia nyumbani, sijui utakuwa umerudi. Mpaka najuta.
Asante sana kwa msaada wako, ila kwa sasa hacha tu nirudi nyumbani, kwani mwili wangu umeshapata nguvu. Hivyo hacha tu nikushukuru kwa msaada wako.
Hapana kaka, nilikuwa naomba nikusindikize mpaka nyumbani kwako, alafu mimi nitarudi nyumbani, maana nahofia usalama wako barabarani, maana uko peke yako, kutembea peke yako. Kwa afya zaidi inabidi labda ungepata mtu akusindikize, na mimi niko nakuomba nikusindikize mpaka kwako.
Usijali, mimi nitakuwa salama tu. Naona kwa sasa mwili wangu umeshakuwa na nguvu, na kuhusu afya yangu wala usihofie, nitaweza kufika tu nyumbani salama. Ila Hacha nikushukuru kwa msaada wako, kwa maana umekuwa kijana mwema sana, pia unastahili pongezi. Asante sana kwa msaada wako.
Usijali. Na sawa kama umenihakikishia kwamba utafika nyumbani, haina shida. Na kuombea kwa Mungu ufike salama nyumbani. Na kutakia safari njema.
Kakaangu, pole sana kwa kilichokukuta kakaangu,
Pole kwa kilichonikuta.
maana najua kila kitu kilichokutokea, na nimekuja hapa kukuomba nikusindikize nyumbani kwako kama hutojali.
Sawa, tunaweza tukaongozana.
Baba,
Arafa,
baba, afadhali nimekupata, maana nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana juu yako, na nashukuru Mungu sana kwa kukuona.
usijali mwanangu, mimi niko salama, ila kwa sasa tunaweza tukaenda nyumbani.
Huyu mtoto ni nani? Na mbona anajiamini sana? Huyo mimi ni wangu tu. Kivyovyote vile nitampata na nitamtoa kafara.
Hivi huyu mwanamke ni nani? Na kuna kitu gani hasa kilichomfanya aje hapa duniani? Kwa maana anaonekana hana dalili nzuri kabisa. Na wale watu ambao wanahitaji kuwaua, ana malengo nao gani? Pia anaonekana ni mjasiri sana, na anaonekana ana umakini mkubwa sana katika kazi yake, na hiyo inapelekea aweze kuongea maneno ya ovyo ya kiburi mbele yangu. Ila nisipoangalia anaweza akaharibu kazi yangu nzima. Kwa hiyo natakiwa niwe macho sana ili asije kuharibu kazi yangu. Ila hawezi, kwani mimi nina nguvu nyingi sana, na siku zote mwanaume ni mwanaume tu, na mwanamke atabaki kwa mwanamke tu siku zote. Kwa hiyo hataweza kunisumbua.
Kweli dunia ina mengi na mengi leo ndo nimejionea. Kuanzia sasa sitaki kutoka kwenda mahali yoyote, na hii pia kwa ajili ya kinga ya usalama wangu, kwani niliyoyaona haya na niliyoyapitia, yaani ni kama funzo katika maisha yangu. Sitaki kusahau hilo. Lakini mbona nafsi bado inanisuta sana? Yaani mpaka sasa bosi wangu Baba Arafa sijui hata anaendeleaje. Naona kabisa sio uungwana. Na sijui yuko wapi, na kama nyumbani sijui anaendeleaje huko aliko. Isijekuwa yupo na matatizo makubwa. Jamani.
Mbona roho yangu kila nikitaka kubaki hapa nyumbani roho ina sita? E Mwenyezi Mungu. Hapa itanibidi niende tu nikamwangalie, nijue anaendeleaje na hali. Pia nahofia huyu jini naimota kwenye ndoto, kama anaweza kubadilisha kila umbile. Je, nikitoka akibadilisha umbile la mtu mwingine, na kama ana tabia kujibadilisha badilisha? Maana kila nitaimuona sasa hivi kwenye macho yangu, inabidi nisimuamini kwa maana ya matatizo. Nisije nikaingia sehemu mbaya. Hapa itanibidi tu niweke vitu vyangu sawa, nijue cha kufanya. Au inabidi niende tu nikamwangalie bosi wangu. Huenda atakuwa labda ameshakufa au yupo hai. Ngoja niendelee na kazi, nimalize haraka niende. Alafu umewezaje kufika hapa ghafla hivi?
Nilikuwa napita lakini nikaona nje kusalimia.
Sawa, jambo zuri. Ehe, vipi babako anaendeleaje na hali? Kwa maana muda huu nilikuwa namalizia vikazi vyangu, niende huko huko nikamuone. Unaweza kuniambia kwa sasa naendeleaje na hali?
Anaendelea vibaya na nimemwacha yupo na mama nyumbani.
Basi sawa, kwa sababu umekuja, mimi naomba tuongozane. Maana hizi kazi zangu nitarudi kumalizia. Naomba tuongozane, maana safari ya wawili ya wawili, peke yangu ikinitia uvivu. Tuongozane.
Kwa hiyo wewe mtoto ulivyokimbia ulizani hautorudi. Hivi alafu kwa nini umebadilika sasa hivi mwanangu? Yaani kwa nini unapenda kunisumbua mama yako, unanivuruga kichwa changu mpaka basi? Tuachane na hayo. Nataka uniambie sufuria liko wapi? Ilo sufuria ambalo unatamba nalo wewe ndo ninalitaka mimi. Umeliweka wapi? Hauna mdomo wewe? Wewe hauna mdomo? Mume wangu, kumbe umerudi afu umekaa kimya usemi jamani. Karibu.
Ni sufuria gani ambayo unaizungumzia wewe ambayo amechukua Arafa humu ndani? Na ni ya nani hiyo sufuria?
Mume wangu, basi nafikiri kuna jambo kubwa. Wala mwanako alichukua sufuria la watu huko akaja nalo hapa. Sasa wenyewe wanakuja wanataka sufuria lao. Ndo mimi napambana kumshawishi huyo mwanako anigee niwapelekee wenyewe, maana lawama zimekuwa nyingi sasa.
Arafa, nimeshakukataza kuchukua vitu vya watu. Haya, niambie, hiyo sufuria uliyochukua ni ya nani? Na kama umechukua sufuria ya watu, mfanya haraka sana mkabidhi mamako, airudishe kwa wenyewe. Nenda ndani.
Mwenzetu vipi? Kwema, mbona uko hivyo?
Mke wangu, kwema kidogo sana, ila kwa sasa siwezi nikazungumza chochote Ila nitakapotulia tutaongea vizuri.
Sawa.
Halafa, wewe ni mtu mwema, pia ni rafiki mzuri sana kwangu. Nimejaribu mara nyingi sana kuondoka na kukuacha uendelee na maisha na familia yako, lakini nimeshindwa. Na hii yote ni kutokana na huruma yangu na wema ambao umenifanyia. Najua unapitia wakati mgumu sana Harafa, na hii yote ni kutokana na mimi ambayo imepelekea mama yako kupitia wakati mgumu na kutumikia vifungo ambavyo hastahili. Ila usijali Harafa, kila kitu kitakuwa sawa tu, maana kati ya majini na binadamu sio wote wana moyo mzuri na kuwapenda binadamu wenzao. Sipaswi kuondoka Harafa, natakiwa nirudi na niendelee kukusaidia, maana nimekuahidi vitu vingi sana. Pia nimekuahidi kutumia nguvu zako.
Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we,
Harafa, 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 haupaswi kuwa na mawazo kiasi hicho. Kumbuka wewe ni mtoto mcheshi sana. Unapokuwa katika hali hiyo, unapoteza uwezo na nguvu zako. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kumshukuru Mungu kwa kuwa baba yako amempata, na kuhusu mama yako, wala usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Na kwa kuwa upo katika hali hiyo, kuna sehemu nataka tuelekee, na hii ni kama zawadi kwa upande wangu.
Ni sehemu gani ambayo unahitaji unipeleke?
Hapana Harafa, siwezi kukwambia. Wewe tuelekee, utaiona huko huko. Natumaini utaipenda.
Sasa sufuria, tunaweza tukaenda.
Alafu mbona umesimama hapa kati inatubidi tuendelee na safari? Twende.
Kuna kitu kibaya mbele kinaenda kutokea, kwa hiyo wewe fumba macho,
Naona ushaanza utoto. Unataka tucheze tena. Nifumbe macho hapa kati inabidi tuendelee na safari. Mimi nimeacha kazi nataka nikamwone babako. Sasa unaniambia masuala ya kufumba macho. Mbona wewe utoto? Hebu twende bwana.
fumba macho.
Utoto kazi. Aya, ngoja nikulizishe.
Kaka, vipi kaka, unafanya nini hapa njiani? Kwa maana tangia natoka kule na kuona umesimama njiani na sijajua kitu gani ambacho unakifanya.
Bwana, mimi niko naongozana na mtoto. Tena mtoto yule alikuja nyumbani. Nikabidi niongozane naye nikamwone baba yake, maana baba yake ni mgonjwa. Sasa nilifika hapa njiani akasimama. Na alivyosimama akaniambia nifumbe macho. Sasa si unajua watoto ndugu yangu.
Wanapenda sana kucheza cheza michezo michezo yao, kombolela sijui vipi. Nikabidi nimfuatishe, ndio maana ukaniona hapa nimefumba macho. Sasa nafumbua macho na kuona wewe na huyu mtoto kaenda wapi?
Yaani kakaangu, kusema ukweli, tangia mimi natoka kule, maana sijakuonea hapa, mimi nimekuonea mbali sana. Mpaka nafika hapa sijamuona mtoto yoyote. Ila usiwe na wasiwasi wala usiwe na hofu sana. Inawezekana amekukimbia kutokana na hiyo michezo yenu wenyewe mnaosema mnacheza. Sijui kombolela, sijui kidali, si ndio michezo ya kujificha. Ila mimi nashukuru sana Mungu kukutana tena na wewe, maana ni kitambo sana sijakutana na wewe. Tangia kipindi kile nimekutana na wewe kule. Na vizuri zaidi leo tumekutana. Wote tuna furaha, tunatabasamu. Hakuna mtu yoyote mwenye matatizo. Yale mauzauza hapana, mimi sijakutana nao tena. Vipi au mwenzangu kuna shida?
Hakuna shida.
Sawa, lakini kakaangu angalia njiani huko. Sio nafumba fumba macho. Mimi naenda bwana.
Ah. Basi mambo ya kuaibishana. Yaani wewe mtoto kajua kuniumbua. Akililahi. Aibu naona mie. Ah.
Mume wangu, hivi unajua kuna kimya kirefu sana hapa katikati? Ni kuhusu mdogo wako Kunzenza. Yaani Kunzenza amekuwa kimya, na kwa ninavyomjua kwa ukorofi wake, yaani angekuwa ameshakuja hapa ashafanya vurugu, yaani kungekuwa yani hai hai. Sasa ninachojiuliza, maana ulisema kwamba unataka umpe baadhi ya maeneo, au umeshampatia ndio maana amekaa kimya?
Hapana mke wangu, kuhusiana na Kunzenza sijui chochote, na wala mpaka sasa sikuweza kumpatia eneo lolote lile, ila kutokana tu na mambo yangu yanayonizunguka mpaka nimeshindwa kwenda kwa Kunzenza au kujua anaendeleaje kwa sasa. Na pia nilitegemea huenda ningepata simu kutoka kwa wale ambao wanasimamia masuala ya mirathi ya marehemu, lakini mpaka sasa sikuweza kupata simu yoyote ile. Ila nitatenga muda na nikipata muda basi nitaenda kumwangalia Kunzenza ili nijue anaendeleaje kwa sasa, maana ni muda kidogo.
Sawa mume wangu, maana mimi nimeongea tu, nimeona mtu yupo kimya na si kawaida yake. Ila kama umeamua kwamba ukipata muda utaenda kumuona, ni jambo zuri, maana ndugu ni ndugu tu. Mimi najua shemeji yangu ana mapungufu mengi sana, lakini bado atabaki kuwa ndugu yako, haijalishi ana akili gani, haijalishi ana mapungufu kiasi gani. Kwa kama umeamua kweli utaenda kumuona, ni jambo jema, hamna shida.
Ila acha niseti mambo yangu na akikaa sawa basi nitaenda kwake ili nijue anaendeleaje kwa sasa.
Haya sawa, basi ngoja mimi niandae chakula cha jioni.
Sawa.
Halafa, nimekuleta hapa ili uweze kupoteza mawazo, maana unavyozidi kukaa nyumbani peke yako unakuwa mpweke sana. Hili eneo ni zuri, ni sehemu ya mto, pia yenye maua mazuri ya kupendeza.
Sufuria, ama kwa hakika wewe ni rafiki mzuri sana, ndio maana nakupenda na sihitaji nikakupoteza.
Halafa, mpaka mimi nipo hivi, nyuma yangu kuna stori ndefu sana, ila nakuahidi Halafa, wacha tumalizane na jambo lako kwanza, alafu litafuata la kwangu.
Lakini sufuria, kila siku nasikia tu sauti yako, kuna wakati natamani hata nikuone.
Usijali Halafa, Nakuahidi kuwa ipo siku utakuja kuniona na utaniona jinsi nilivyo. Hakika hiyo siku itakuwa ni siku ya furaha kwetu sisi sote.
Ni jambo gani hilo sufuria? Na nahitaji nikuone ili nijue jinsi gani ulivyo.
Wala usijali, niamini mimi Arafa, kila kitu kitakuwa sawa, maana kila kitokacho mdomoni mwangu huwa nakifanya, ni hakika pia ni kweli.
Sawa sufuria.
Wewe ni wangu tu na utabaki kuwa katika mtego wangu. Hamna mtu yoyote yule atakayenizuia hadi nisikamilishe jambo langu.
Odi. Odi. Ha.
Bwana Jibuti,
Bosi.
ni wewe kweli?
Bosi, ni mimi mwenyewe. Ona mikono yangu. Hizi sugu zote kwa ajili ya shambani kwako nilizipata. Mbona hata mgongo wangu wenyewe mbona nilipinda kwa sababu ya kazi. Siku yetu tulikuwa na magogo moja liliniangukia na hata ipua simuona bado haijapona vizuri. Ni mimi mwenyewe. Sasa nashangaa kukuona wewe bado mzima. Yaani nilikuwa na hofu kubwa sana bosi wangu. Imekuwaje kuwaje?
Bwana Jibuti, ninachokumbuka siku yetu tulipofika kwa mganga, naona kulitokea kuna kitu kizito sana. Na baada ya hapo nilipofumbua macho yangu nilijikuta niko porini. Na nilikutana na kijana ndio alinisaidia. Na yeye ndio alinipeleka mpaka nyumbani kwao. Baada ya hapo akanifanyia msaada. Kweli nikapata afueni. Na baada ya hapo ndo nikaamua kurudi mpaka nyumbani. Na vipi wewe uliwezaje kupona?
Bwana, mimi cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana pale kwa mganga ile siku nayokumbuka, mimi nilikumbuka, yani nilikuwa naona giza. Giza kubwa. Na ile giza kama sikosei, mlango wa mbinguni nilikuwa naona ule pale. Sema kwa sababu kudra za Mwenyezi Mungu akasema kijana huyu muda wake bado, malaika ameshika tama hivyo. Akasema huyu muda wake bado, nikabidi nirudishwe. Na nilipoamka nikajikuta nipo barabarani. Nipo barabarani. Nikopo sijielewi elewi, maana niliamka nikaona kizunguzungu, nikaona kizunguzungu mdomoni, nilikopo na damu nyingi sana. Kwa hiyo nikabidi nijisafishe, nikachukua hatua kwenda nyumbani. Ila nilipokuwa nyumbani nimekaa, amani nilikopo sina kabisa. Niko nawaza bosi wangu atakuwa wapi? Bosi wangu atakuwa anafanya nini? Ndio maana nikachukua jukumu la kuja. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu nimekukuta.
Sasa mpaka hapa Mwenyezi Mungu bado anatupenda. Na mpaka ametuacha salama, basi sisi ni bado watu muhimu sana katika maisha ya dunia. Na hatutakiwi kuamini waganga. Kwa maana kila mganga tutakayemfuata anakuwa si mwaminifu na kuna mambo ambayo mabaya yanatokea. Hili imekuwa funzo kwa upande wetu.
Lile jambo ambalo nilikuwa nalihisi muda wote, ama kwa hakika ni kweli, na nimejionea kwa macho yangu mawili. Huyu mdada atakuwa na lengo gani na wale binadamu wawili? Kwa maana anafuatilia sana, na ikiendelea hivi anaweza karibu hata kazi yangu. Ninachopaswa kufanya ni kumzuia kwa haraka sana, ili asiweze kuharibu mipango yangu ambayo ilinileta hapa duniani.
Karibu ndani Bwana Vijiti.
Wewe, nimeshaanza kupata majibu juu yako, ila leo nataka nihakikishe kwa kinywa chako mwenyewe na nisikie kwa masikio yangu mawili kwa wewe ni nani na pale ulikuwa unafanya nini.
Haupaswi kabisa kujua kwa mimi ni nani na pale nilienda kufanya nini. Na nishakuonya hapo awali, ila hukutaka kabisa kunielewa. Nahisi kuna kitu unachokihitaji, na hicho kitu nitakupatia kwa muda huu.
Unaonekana kuwa ni mbishi wewe, na pia unaonekana ni mjeuri sana.
Na unanijibu majibu ambayo unayajua wewe. Na nilishakuonya mara nyingi sana kuwa usiendelee kuwafuatilia binadamu, kwa maana hawana hatia yoyote ile. Ila wewe hukutaka kunisikia. Sasa basi, leo nitafanya kila njia, nitatumia kila nguvu ili niweze kujua kuwa pale umefuata nini, ili usiweze kuharibu malengo yangu yote niliyofuata hapa duniani.
Kwa kuwa nishakuonya hapo awali ila hukutaka kabisa kunielewa. Na hicho ndo kitu ambacho ulichostahili. Inaonekana wewe ni kiburi sana na jeuri. Ingawa wewe ni jini mdogo na hauna nguvu yoyote ile ya kunizidi mimi. Hicho ndo kitu ulichostahili na nishakupatia.
Alafu hujaniambia mazao yako huko shambani yanaendeleaje? Naona tu umekaa kimya.
Mke wangu, kwa sasa nashukuru Mungu, kwani mazao yanaendelea vizuri. Pia hivi karibuni nitavuna, na inakuwa ngumu sana kufuatilia kwa sababu ya haya mambo ambayo yananizunguka, lakini na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Hey. Vipi, mbona umeamka sasa hivi mwanangu? Kuna nini? Wewe mwanangu ana matatizo gani?
Atakuwa uchovu tu amekurupuka.
Nenda kalale mwanangu, kesho wahi shule. Ehe, kwa sasa hivi utaenda kuuzia wapi?
Hapa mke wangu, nitaangalia sehemu ambayo yenye soko zuri, kwani nimehangaikia sana juu ya mazao yangu na sihitaji kuyapoteza. Kwa hiyo nitaangalia sehemu ambayo itakuwa ina soko zuri, ndiko nitakapopeleka mazao yangu. Alafu kuna kitu nataka nikuulize mke wangu, kwa sababu kuna siku nilikutana na Jibuti na aliniambia kwamba alipata mgeni, na yule mgeni anavyosemekana ni mdogo wako wewe. Hivi kuna taarifa zote za ugeni zilikuja hapa nyumbani?
Hapana. Alafu mdogo wangu yupi?
Hapo sasa ndipo ninaposhindwa kuelewa na kupata majibu, kwa sababu hata aliniambia kwamba huyo mgeni alienda mpaka kwake na kwa madai anadai kwamba yeye ni mdogo wako na yeye ndo alimuelekeza kuja hapa nyumbani.
Hapana, kwa kweli mimi sijaona ugeni wowote.
Haya ndo yale yale ambayo yanatokea kila siku. Mke wangu, watakiwa umakini sana. Tena kuna wakati hata mimi nikiwa narudi nyumbani itabidi uniulize ili uhakikishe kwamba ni mume wako au sio mume wako, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatokea na si vizuri, na tusipoangalia tutakuja kupotea wote. Kwa hiyo sasa hivi si wakati wa kuaminiana sana, lazima tuuliziane.
Sawa, nimekuelewa, hamna shida. Nitakuwa makini.
Mpaka sasa kazi niliyobakiza ni moja tu, nihakikishe kuwa na waua wote. Nimekumbuka kitu. Kazi bado ninayo. Bado kazi ninayo kwa yule binadamu mdogo. Inaonekana anajiamini sana, na sio kujiamini, hata nguvu pia anazo. Itanibidi nimzuie, maana kama sijamzuia anaweza kanaribia mipango yangu yote iliyonileta hapa duniani, na mimi sihitaji kabisa mipango yangu iharibike. Lazima nifanye kitu ili niweze kumzuia, kama vile nilivyomzuia yule jini mdogo. Hivyo basi sipaswi kabisa kuchelewa kumzuia. Lazima niende kwa haraka zaidi ili niweze kumzuia, maana kama sijamzuia sitokamilisha kabisa kazi yangu.
Sasa umesikia mwanangu? Kuna zawadi nimekuandalia. Na hiyo zawadi ni nzuri sana na natumaini utaipenda. Ila sasa siwezi kukupa hiyo zawadi mpaka kuna kitu nataka unigaie. Ile sufuria. Kwa hiyo nigaie sufuria nikugaie zawadi mwanangu.
Mama, hiyo sufuria ambayo unahitaji wewe ni sufuria gani? Mbona sufuria ni ya kawaida tu. Hata ile sufuria unakuja nayo siku ile ni ile ile tu, haina maajabu yoyote.
Nisikize nikwambie mwanangu Arafa. Yaani mimi sijui ugumu watu wanatoka wapi. Yaani nikiletaga tu imada, unanizungusha zungusha. Mimi nimekwambia nakupa zawadi. Mambo yasiwe mengi. Wewe nigaie sufuria nikupe zawadi yako mwanangu.
Mama, mimi najua kila kitu. Najua nashirikiana na yule jini mbaya. Sasa huyo ambaye anashirikiana naye huyo si mzuri, na huyo ambaye anamwona muhimu, huyo ndiyo atakuja kukuua.
Huyu mtoto mbona anaongea maneno magumu hivi? Huyu ninamwamini atakuja kuniua. Mtoto wa ajabu.
Nimeamua nikuzike. Nimeamua nikuzike ukiwa mzima, kwa sababu wewe ni binadamu kihelehele sana. Hivyo basi acha tu nikuzike, maana wewe ndio uliyempa wazo yule mwenzio la kwenda kwa mganga. Nikikuacha duniani unaweza kuniharibia mipango yangu yote. Siwezi kukuacha duniani, lazima nikuzike ukiwa mzima, na hii ndio adhabu yako.
Hapana, hapana, usinizike. Mimi sijakosea kitu chochote. Nakwambia ukweli tena, akili lai, mimi sijakosea chochote. Naomba uniachie huru niende wana. Niachie huru niende wana. Na kama kosa mimi sitarudia tena, sijafanya kosa. Naomba uniache. Naomba uniache bwana.
Katika maisha yangu sijawahi kumsamehe mtu yoyote yule, na hata wewe pia sitokusamehe. Hii ndio adhabu yako.
Hapana, niache niende. Na mimi kuhusu swala mganga sio mimi nakuahidi. Na afu nililazimishwa tu mimi kwenda kule. Kwa hiyo mimi naomba nisamehe, niache niende na sitorudia tena, mimi nakuahidi, akili lai, sitorudia tena.
Katika maisha yangu sijawahi kumsamehe mtu yoyote yule.
Hey! Ah! Kwanza afadhali mzima. Hisi matatizo mbona naniandama sana mimi? Hivi mimi nakosa gani hapa duniani?
Kwa maana ukizani ameisha ndo kwanza anaanza. Yaani hauna hata amani. Kama hii ndoto ina maana gani? Fadhali tu mzima kwanza. Afu yule jini anaonekana jini kisilani. Kwa maana aishi kuniandama. Ukienda huko anakufuatilia, ukienda huko anakufuatilia. Au mimi nakosa kuzaliwa hapa duniani? Maana matatizo tu, matatizo tu. Kuna kitu gani nimefanya mimi? Hapa inalazimu kuna kitu inabidi nifanye. Bila hivyo hapa nitajikuta napoteza roho yangu hivi hivi.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Mbona kama kumechimbwa hapa? Inaonekana kuna mtu alikuja na kuweka kitu chake au kuficha kitu. Inabidi nifukue. Inaweza ikatokea yale ya wahenga ya kulala maskini kuamka tajiri. Lakini mbona kama nafsi yangu inasita kufanya kikitu? Hapana. Lazima nifukue na nijue kuna nini. Maana yenyewe wanasema uoga wako ndo maskini wako. Sipaswi kuwa muoga katika eneo hili. Mbona kama nimechimba sana afu hamna kitu chochote ninachokiona? Itakuwa hamna kitu bwana. Acha niendelee kuchimba. Usi mfuko. Na mfuko mndani kutakuwa kuna nini? Na inavyoonekana itakuwa ni kitu cha thamani sana. Maana itabia wanayo wazee wa zamani, vitu vya thamani zaidi wanakuja na vificho maporini. Na leo wanasema wenyewe kuku au mbuzi kafia kwa muuza supu. Inabidi niuchukue. Na siwezi kufungulia hapa. Inabidi nitafute sehemu tulivu. Kwa hapa hapana. Yaani nitafute sehemu tulivu kabisa ili niweze kufungua. Nikafungulia hapa, alafu mwenye mali yake akanikuta bure, ikawa noma.
Mke wangu, ni nini kinachokukimbiza? Na uso wako unaonyesha kabisa kuwa una mashaka mazito. Una matatizo gani?
Mume wangu, Yaani kipindi namsindikiza Arafa shuleni, nilipokuwa narejea, kuna kitu nimekiona njiani. Yaani hicho kitu ni ila kuna kitu nimekiona cha ajabu ajabu, ndio maana nikaa na wai, nikaa naogopa baba kitanizuru.
Umekutana na kitu njiani? Na hicho kitu kinafanania na nini kwa mfano wake?
Kama nyoka, si nyoka, yani ila ndo hivyo, kuna kitu nimeona, ndio maana nikaa na wai, nikaa naogopa.
Mke wangu, unajua katika kijiji chetu kuna mambo ambayo yanaendelea maajabu ajabu sana. Ndio maana hata hapo awali nilikwambia kuwa unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu haya matatizo si ya muda mrefu sana. Na haya matatizo yalianzia kwa kijana wetu Ejibuti ambaye kijakazi wetu. Na sio hapo tu, yalihamia mpaka kwangu. Lakini kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu angalau, ila sina uhakika sana, ila namshukuru Mungu. Hivyo hata wewe unatakiwa uwe makini mpaka Arafa, kwa sababu kuna muda mwingine inawezekana akaja hata mtu amefanana mimi, ukajua ni mimi lakini sio mimi. Hivyo unatakiwa makini. Nadhani utakuwa umenielewa. Sawa, mimi natoka kidogo na mahali naelekea. Nahisi nitarudi baadaye.
Sawa, kuwa makini huko unakwenda basi.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Ni nani huyo aliweza kuniingilia katika ufanyaji wangu wa kazi? Inaonekana ubinadamu ni mpumbavu kabisa huyu, na kashaanza kunifuatilia katika ufanyaji wangu wa kazi. Itanibidi nimtafute popote pale alipo na niweze kumzuru. Lazima nimtafute. Nishajua mahala alipo na lazima niende nikamfate.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we,
Sufuria, kuna ndoto nimeiota, yule jini akiwa anamuua mamangu. Nataka kujua hiyo ndoto ni ya kweli.
Ni kweli Arafa, mama yako ataenda kufa hivi karibuni. Hicho ulichokiota kitakwenda kutokea, ila inabidi tufanye kitu ili kubadilisha huo utabiri.
Sufuria, kwa hiyo mamangu atakuja kufa?
Halafa, huyo jini mpaka sasa hana nia nzuri, na mtihani aliokupa mama yako ameshindwa kuukamilisha. Na jini akikupa kazi ukishindwa kuikamilisha, basi anakuua. Hivyo Arafa, inabidi tufanye kitu ili kumsaidia mama yako, maana sisi tutakaweza kumsaidia.
Lakini sufuria, mamangu ni mbishi, kila nikimwambia hataki kuelewa.
Usijali Arafa, mimi nitakusaidia na kila kitu kitakuwa sawa kama zamani. Wewe niamini mimi.
Sawa sufuria, itabidi tufanye hivyo kwa haraka sana.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Sasa hii ndio sehemu ambayo nilikuwa naitafuta. Sehemu imetulia kabisa. Yaani ndio sehemu ambayo naweza nikafanya jambo langu. Maana kwa sasa hamna binadamu yoyote wala mtu yoyote eneo hili ambaye atakaniona. Maana naweza tukagawana utajiri hivi hivi wakati mimi peke yangu nimepatia tabu, nimetoka jasho. Sasa hapa sina muda wa kuchelewesha, sina muda wa kupoteza. Ngoja nifungue mali yangu, maana tena sio ya mtu, mali yangu. Niangalie. Mali mwenyewe kazi. Hii inavyoonekana ni mali kweli. Na hapa siwezi kusita kufungua. Inawezekana humu ndani humu ndio kuna mali. Huu utajiri kabisa. Kumbe wahenga wana maana zao. Na leo ndio nimekubali kabisa msemo wa wahenga. Unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Ngoja nifungue. Humu ndani kabisa ndio kuna mali.
Sasa nimeshaweza kutoka nje na nikiwa huru kabisa. Kumbe wewe ulikuwa hauna nia nzuri kabisa kwa upande wangu. Sasa basi, kuanzia leo wewe ni adui yangu namba moja, kwa kuwa ulihitaji kutoa uhai wangu na kuniharibia mambo yangu ili nisiweze kufanikiwa. Basi wewe ndio adui yangu namba moja kuanzia sasa, na nitahakikisha na kutafuta kila sehemu. Kwanza acha ni utafute mwili wangu, kisha baada ya hapo nitadili na wewe, kwa maana naona umeweza kuniharibia kila kitu kwa sasa. Kwanza acha ni utafute mwili wangu, baada ya hapo nitaanza mapambano na wewe. Hauwezi kuniua kiurahisi, kwani nina uwezo mkubwa sana kukupita wewe. Na kama uliniotea tu, yani ulinibahatisha, lakini hauwezi kunipoteza kiurahisi. Mimi ndio Jabal, ndio Jabal. Majini wote wananifahamu kuwa mimi ni nani. Sasa wewe si umelianzisha, acha mimi nilimalize.
Ni nini hichi alichonifanyia yule binadamu mpumbavu? Alafu anaonekana anapenda sana kunifuatilia katika mambo yangu. Yaani kila hatua nitakayopiga yeye yupo nyuma yangu. Angalia sasa mpaka kaweza kumfungulia yule kiumbe ambayo mimi niliokuwa nimemfungia huko katika hii chupa. Anachokitafuta hatakipata. Yaani kanisababishia mpaka mimi nianze upya kazi yangu. Kanikwaza sana na nitamkomesha na atakipata kile kitu ambacho alichokuwa anakitafuta kwangu.
Halafa, kuna mpango nimeupanga. Nahitaji tumchezee ule jini mbaya mchezo.
Sufuria, ni mpango gani ulioupanga na tunaweza tukaucheza?
Tunataka tupate sufuria inayofanana sawasawa na mimi ili tuweze kumtegeshea mama yako aweze kuchukua na kumpelekea ule jini mbaya.
Lakini sufuria itakuwaje endapo akigundua ile sufuria haina uchawi yoyote wala maajabu yoyote?
Hapana Arafa, yule jini mbaya wala hajui kama mimi nina nguvu za kiajabu. Siri anayejua ni mimi, wewe pamoja na hao waliomtuma yule jini mbaya kuja kunichukua. Hivyo haitaleta shida yoyote, wala usijali Arafa.
Basi sawa, kama unauona huo mpango ni mzuri, basi tunaweza tukaucheza kwa sasa.
Pole sana. Pole sana rafiki yangu. Pole sana rafiki yangu kwa kilichokukuta. Sijui kitu gani ambacho kimekukuta, kwa sababu nimekukuta porini ukiwa katika hali ambayo sio nzuri. Na kuna kitu najiuliza, angekuwa nyoka amekudhuru, ningekukuta tayari umeshakauka. Lakini nimekukuta katika hali ambayo sio ya kawaida. Sijui ni tatizo gani ambalo limekukumba. Pole, pole sana, utakuwa sawa. Na hapa kwa bahati mbaya kakako hayupo, sijui atakuwa ameenda wapi. Ila mimi nipo kwa ajili yako, nitakusaidia. Cha kufanya hapa inabidi nikuache ili nikatafute msaada, nijue jinsi gani ya kukusaidia. Pole sana, pole sana rafiki yangu. Pole sana. Kwa sasa afya yako bado haijakaa sawa. Kwa hiyo ngoja niende nikatafute msaada, kisha nitarudi kukusaidia. Narudi sasa hivi. Ugua pole rafiki yangu.
Odi wenyewe wenyewe.
Mbona kunaonyesha kuwa hakuna mtu hapa? Ina maana watakuwa wametoka? Mbona nashindwa kuelewa ni kitu gani kinachoendelea kwa sasa? Ina maana hata shemeji hayupo? Mbona kama kuna kitu nimeanza kuhisi. Isije ikawa labda Kunzenza amehama. Hapana, nisitaki kuamini kuwa ndugu yangu amehama. Hapana, sio kweli. Labda atakuwa amesafiri mara moja na mke wake. Lakini siwezi jua, maana nimehisi vitu vingi sana hapa. Huenda ikawa labda ametoka mara moja. Ila hapana, kwa kuwa nimemkosa, basi nitampata kwa wakati mwingine.
Hivi maneno aliyoongea Arafa muda ule huenda ikawa na ukweli ndani yake, kwa maana alivyoniambia tu moyo wangu ulishtuka sana. Huenda yale maneno yakawa na kitu, sio bure. Na ule ni mtoto mdogo, na Mungu huwa anatumia watoto wadogo kuwaonyesha mabaya yanayokuja. Inabidi nijitoe chini ya utawala wa ule jini, maana nimekuwa kibaraka wake kwa muda sasa, na bila kukamilisha chochote kile. Nahisi hii inaenda kuwa hatari kwa upande wangu, lakini najitoaje? Sina, nitakuwa najitafutia matatizo mimi. Sawa, nishajua cha kufanya, na inanibidi nifanye kwa siri pasi na mume wangu kujua, kwa maana akijua tu basi ndoa, kila kitu kitakuwa kimeishia hapo. Sawa, nishajua cha kufanya.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we,
Hivi haya matatizo yananiandama kwenye maisha yangu lini yataisha? Maana likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Yaani matatizo mtupu. Yaani kama vile mtu kakumwagia nuksi. Yaani hata raha ya kuishi duniani hamna. Yaani kila kitu unachokifanya hovyo. Ah! Kwanza aibu naona mie. Yaani yule jini kabisa hakuniambia mimi napeleka watu kwa waganga. Mimi. Ila kweli haya masuala ya kwenda kwa waganga haya. Ah! Ipo siku nitakufa huko nimelala. Yaani naota ndoto nakufa na nitakufa kweli. Hapa inabidi nijifunze kupitia hili. Inabidi nijifunze kweli. Na nikijifunza itakuwa jambo zuri. Hata siku nikilala nikiota nitamwambia kabisa, bwana, mimi masuala ya kupeleka watu kwa waganga mwisho nimekoma. Ananiambia sawa, naishi maisha yangu ya kifahari kama zamani. Maana maisha ya sasa hivi kama nipo Pakistani, ukila tonge bomu, ukikaa huku bomu, yani hakuna hata amani, ni vurugu mtupu. Afu yule jini anahitaji nini kutoka kwangu? Kwa maana mtu mwenyewe sina mali, sina gari, sina nyumba, yani sina chochote kile cha kumgea. Kila siku yananiandama. Au anataka uhai wangu? Ah.
Bwana Jibuti,
Bosi.
mbona unaonekana unaongea peke yako? Alafu unaonekana kabisa kuwa na mawazo. Kuna tatizo gani jipya ambalo litokea kwa upande wako?
Hamna bosi. Si unajua si binadamu, kuna muda inabidi tukae peke yetu ili akili ije kuwa sawa.
Ni kweli kabisa unachozungumza. Kwa sababu binadamu sisi tunatakiwa tutenge muda ukae peke yako ili ujiulize kwa wewe ni nani na hapa duniani unafanya nini. Lakini ukiwa kila muda unajichanganya na watu wengine, unapoteza kabisa mpaka malengo yako. Ni jambo zuri sana umefanya.
Ah, ila bosi, mi bwana kuna kitu nitaka nikwambie. Mi bwana kuanzia leo akili lai, maswala ya waganga, mi naomba tu niachane nayo. Yaani kama itabidi, niokoke tu kabisa.
Ni kweli unachozungumza. Hilo swala kuhusiana na masuala ya waganga, mimi mwenyewe sasa hivi sihitaji kabisa kulisikia katika masikioni mwangu. Kwa sababu kila tukiwaza na kufuata masuala ya waganga, kuna matatizo mapya yatatokea katika familia zetu. Itakuwa ni vizuri sana kama wewe mwenyewe pia umefikiria na kuliacha hilo swala. Maana tunaweza tukajikuta tunapoteza uhai wetu.
Ndio hivyo bosi, maana mi naogopa maisha yangu kuyaweka hatarini, sio siri. Kwa hiyo bosi wangu, mimi nilikuwa nachomba nikufikishie tu ujumbe huo basi. Karibu.
Nimeshakaribia. Ila hivi unavyoona nimetoka kwa Kunzenza. Nilipitia pale kwa ajili ya kwenda kumjulia hali, maana ni muda sana sikutambua mazingira yake yanavyoendelea. Kwa hiyo nilienda kumjulia hali ili nijue anaendeleaje.
Lakini kwa dalili niliyokuta kwa Kunzenza inaonekana dalili mbaya sana, kwa sababu inaonyesha kabisa kuwa hakuna dalili yoyote ya kuishi kwa mtu pale, na hata kama alikuwa anaishi ni muda mrefu sana. Sasa sijui kwamba atakuwa ameondoka au amesafiri kwa mara moja, au ile nyumba alikuwa anaishi labda imetaifishwa. Sasa hapo nashindwa kuelewa. Leo unavyoona hapa niko shortcut, sielewi kwa sasa atakuwa yuko wapi.
Kwa hiyo inamaanisha Kunzenza hayupo.
Hayupo pale. Na hata ningekuta dalili ya kuishi kwa watu ningeuliza, huenda labda ningejua mahali alipo. Lakini dalili ya pale inaonekana hayupo kabisa. Na hata mke wake hayupo. Basi sawa, mimi acha nikuache. Nataka niwahi nyumbani maana kuna shughuli zangu nimeziacha, nataka nikazimalizie. Na tutaonana kwa wakati mwingine.
Basi sawa, mimi nikikusindikiza. Ila kwa sasa na kazi hapa, umeona? Hii mbolea nimeweka hapa, naogopa kuku asije akapalua palua. Ila nikimaliza kazi naweza nikaja bosi wangu.
Au sijali. Mimi mwenyewe niko sawa tu. Nitafika nyumbani kwa wakati. Yaani kuhusu masuala kunisindikiza, wala usijali.
Ni nani atakayeweza kunisaidia ili niweze kurudi katika jumbile langu la hapo awali? Kwani nimejaribu kila njia, lakini nimeshindwa. Itanilazimu niweze kufanya kitu ili mradi nirudi katika hali yangu ya hapo awali. Lakini nikiwa katika jumbile hili sitoweza kufanikisha chochote kile. Itanilazimu niweze kutafuta msaada kwa haraka. Nimeshakumbuka kitu. Itabidi nimtafute yule dada ambaye nilimpatia kazi ya kunitafutia sufuria. Anaweza kanisaidia juu ya jambo langu, lakini nikiwa mwenyewe sitoweza kufanikiwa. Itabidi nimtafute.
Kakaangu, nimefurahi kukutana na wewe kwa mara nyingine tena. Vipi familia yako na ya jambo?
Kuhusiana na familia yangu inaendelea vizuri tu. Hofu labda kwa upande wako.
Mimi si jambo, namshukuru Mungu. Ila naomba niongozane na wewe mpaka nyumbani kwako.
Mbona imekuwa ni hafla sana? Pia kumbuka mimi nina mke pia nimeoa. Alafu sidhani kama itakuwa ni vizuri kuongozana mpaka nyumbani. Nakumbuka mke wangu pia ni mtoto wa kike. Na endapo akikuona wewe, huenda akahisi jambo lolote ambalo linaendelea kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo itakuwa si picha nzuri.
Kwa nataka uniambie mke wako kwa ataanza kuwachukia wageni. Mimi si mgeni.
Hapana, sina maana hiyo. Ila ninachokifanya kwamba nalinda ndoa yangu. Alafu nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni vizuri sana kuongozana mimi na wewe.
Hapana. Alafu mbona naona kama vile unaanza kunikataa? Yaani kama vile mimi ndo mbaya wako, wakati mimi ni mtu mwema tu. Usinifanyie hivyo. Naomba tuongozane wote mpaka kwako.
Hapana, sina maana hiyo. Huenda ukawa umenielewa vibaya tu. Ila basi sawa, tunaweza tukaongozana.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Sufuria, tumeshafika nyumbani. Nataka kujua juu ya mpango wako.
Halafa nitajigawa mara mbili, na hiyo sufuria nyingine ndio itakayotumika kumtegeshea mama yako ili ichukue na kumpelekea huyo jini mbaya.
Hivyo unachotakiwa kufanya Arafa ni kuchukua sufuria na kuiweka sehemu ya wazi ili mama yako aweze kuiona kiurahisi.
Sawa sufuria, basi unaweza ukafanya hicho kitu. Sufuria, kwa hili ulilofanya ni jambo zuri sana, na umemtoa mamangu kwa sasa kuna kifungo. Asante sana.
Usijali Arafa, wala hupaswi kunishukuru kwa sasa, kwa maana mpango wetu bado haujakamilika. Hivyo tuwe na subira mpaka mpango wetu ukamilike, na hata hivyo ninaamini kila kitu kitakuwa sawa tu.
Sawa sufuria, tutakuwa pamoja.
Mama Arafa.
Ni nani wewe? Ni wewe au?
Ni mimi hapa, na wala usiniogope.
Lakini mbona sikuoni?
Hauwezi kuniona kwa sasa kwa sababu kuna matatizo makubwa sana ambayo yamenitokea, na hayo matatizo ndiyo yamenipelekea mimi kuwa katika hali hii. Hivyo nilikuwa nahitaji msaada wako uweze kunisaidia ili niweze kuonekana.
Ni msaada gani unahitaji kutoka kwangu? Mbona nashinda kukuelewa kakaangu? Maana hiyo tu kazi yako ulionipatia sijaikamilisha mpaka leo. Sasa unapotaka tena msaada mwingine, sio utakuwa unanichanganya.
Hapana, maisha yangu yana uthamani mkubwa sana. Kwa hiyo wakati huu nilikuwa naomba unipambanie maisha yangu ili mradi tu niweze kukaa sawa. Baada ya hapo nitajua jinsi gani ya kufanya ili niweze kukusaidia na wewe.
Sawa. Kwa hapo unataka mimi nifanyaje?
Ni sawa, nimekuelewa. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kunitafutia damu.
Damu? Damu ya nini tena? Mbona unazidi kunichanganya kakaangu?
Hautakiwi kuogopa. Nilikuwa nahitaji damu ya mnyama yoyote yule, ili mradi uweze kunipatia. Huenda ikaweza kunisaidia.
Hapana kakaangu. Mimi mbona sifugi mnyama? Maana mimi ni mfugaji wa kuku tu. Sijui kama nitaweza kuna nilii kupata hiyo damu unayohitaji.
Usijali. Nitajaribu hata hiyo damu ya kuku. Huenda itanisaidia.
Basi sawa. Nitajitahidi, nitaenda kuchukua hiyo damu nitakupatia.
Duli, Duli, we Duli. Amepatwa na nini huyu?
Kama unavyomuona kaka, mimi sijui chochote ambacho kimemkuta. Na pia nimemkuta akiwa amelala katika hali ambayo sio nzuri, jembe na panga vikiwa pembeni. Na nilijaribu kumwangalia labda atakuwa amegongwa na nyoka, lakini kama angegongwa na nyoka damu yake ingekuwa ishaganda tayari. Kwa hiyo sijui kitu gani ambacho kimemkuta. Na kama unavyomuona, kupumua anapumua, lakini kuongea ndo hawezi.
Patwa na nini mdogo wangu? Duli, Duli! Maskini ya Mungu, nafanyaje sasa? Lakini mimi ninachokijua mdogo wangu hana maradhi yoyote. Huyu bila shaka kuna kitu kitakuwa kimemkumba. Lakini mimi na yeye tumeshakubaliana asitoke na kwenda porini. Sijui kilimkuta kitu gani mpaka akaenda porini. Nafanyaje mimi? Duli, Duli! Hapa sitakiwi kuwa mzembe. Nikiwa mzembe naweza nikampoteza mdogo wangu. Ngoja niangalie nafanya nini kwanza. Sawa.
Sawa.
Mke wangu, Mama Arafa. Arafa, mama yako yuko wapi?
Baba, mimi tangu nilivyorudi sikumkuta mama na sijui kaelekea wapi.
Mgeni wangu, hapa ndo nyumbani. Karibu sana.
Asante. Pia nashukuru kwa kunikaribisha kwako, ila kuna kitu nataka nikwambie, na iko kitu nitakachokwambia ni msaada mkubwa sana kwako
Ni kitu gani hicho ambacho unahitaji kuniambia na ni msaada kwa upande wangu?
kuhusiana na mke wako.
Kuhusiana na mke wangu? Ina maana wewe unamjua mke wangu kuliko unavyomjua mimi?
Ndiyo, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kuwa mimi ni mtabiri na anajua kila kitu anachokifanya mke wako, na mpaka najua kwa sasa yupo wapi.
Basi unaweza ukaniambia hicho unachokifahamu kuhusiana na mke wangu.
Mke wako kuna vitu vibaya sana anavifanya, na hivyo vitu kama hujakizingatia ninachokwambia hapa, kinaweza ikaletea madhara makubwa sana katika familia yako. Je, upo tayari nikwambie?
Ya, niko tayari, unaweza ukaniambia tu.
Sawa. Mke wako
Jamani, kuna ugeni. Karibu mgeni.
Asante. Pia nimefurahi kukufahamu.
Mimi pia, karibu sana nyumbani.
Haya, asante.
Haya.
Mke wangu ameshaingia ndani. Unaweza ukaniambia hicho unachokijua kuhusiana na mke wangu.
Hapana, siwezi kukwambia kwa sasa, ila kama unahitaji nikwambie, naomba nitafute siku nyingine. Nitakwambia ukweli wote anaoufanya mke wako. Kwa sasa acha tu niende.
Sufuria, kuna kitu sikielewi.
Halafa, ni kitu gani hicho ambacho unashindwa kukielewa?
Sufuria, kuna ugani umekuja nyumbani kwetu na huo ugani unaonekana si mzuri pale nyumbani kwetu.
Halafa, huo ugeni ambao umeuona hapo nyumbani kwenu si ugeni mzuri kabisa, na yule jini ambao umemuona hana nia nzuri kabisa na familia yenu. Tena yule jini ana roho mbaya sana, hana huruma. Ni heri hata yule jini mwanaume.
Sawa sufuria, lakini nitawezaje kuwasaidia wazazi wangu wote wawili kwa pamoja?
Tunachotakiwa kufanya Arafa ni kuendelea kupambana tu. Mimi naamini katika mapambano yetu tutaweka kila kitu sawa na hakuna kitu ambacho kitaharibika.
Saa sufuria, ni kuna wazo nimelipata na hilo wazo ninaweza nikalifanya na tukafanikiwa.
Safi sana Arafa, nafurahia kwa sasa hivi umekuwa mtoto wa kujiongeza sana. Basi mimi nikutakia kila la heri katika hilo jambo lako ambalo unataka kulifanya.
Sufuria, umeshakuwa usiku, acha nirudi nyumbani.
Basi sawa, acha nikusindikize nyumbani.
Mke wangu, kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho mimi sikijui na unanificha?
Ni kitu gani hicho ambacho unazungumzia wewe? Mbona sikuelewi?
Hapana mke wangu, unajua kuna wakati huwa nashindwa kukuelewa kabisa, na nikiangalia uko tofauti, inaonyesha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo unavijua na unavifanya mimi sivifahamu.
Vitu gani jamani? Mimi mbona sina nachokificha? Eh? Yaani mimi kabisa niwe na kitu afu nikufiche. Nitamwambia nani? Na wewe ndo mume wangu. Kwa hiyo kama kuna kitu kinanisumbua lazima nikwambie wewe. Hakuna shida mbona, hakuna ninachoficha mimi.
Hamna, kwa sababu kuna maneno ambayo nayasikia na kuna watu wakiwa wanayaongelea. Sasa nilikuwa nahitaji kujua nijue kwamba hayo maneno ambayo anayazungumza yana ukweli wowote ndani yake, kwa sababu nakuona kama umebadilika sana.
Hivi mume wangu, na kwa nini unishuku mimi? Tumeishi kwa muda gani mpaka tumepata na mtoto? Ni muda mrefu. Hukunishuku miaka hiyo, mbona unishuku sasa hivi? Au na sababu mimi natoka nje ya ndoa? Hakuna kitu ninachokuficha baba yangu. Yaani kama kingekuwepo basi ungeona. Ila huo ndo ukweli.
Kuuliza sio ujinga, kwa sababu maneno mengi ambayo nayasikia na watu wakiyazungumzia. Hivyo nilikuwa nauliza tu ili mradi nifahamu hilo. Ila kwa kuwa umenihakikishia mwenyewe, basi mimi nisharidhika kwa moyo wangu.
Sawa, ila cha kukushauri tu mume wangu, acha kusikiza maneno ya watu. Hakuna anayependa kutuona sisi tuna furaha tunaishi kwa amani. Ni hivyo tu.
Basi sawa mke wangu, naona usiku umeshaingia na muda huu uliobaki saizi sio usiku wetu tena. Ni vyema tukapumzike tu.
Haya sawa.
Na bado yaani mpaka nihakikishe ndoa yenu naivuruga. Sipendi kabisa kuona mpo katika hali ya furaha. Lazima niivunje ndoa yenu ili mradi jambo langu liweze kukamilika. Na nitahakikisha naivunja.
Nimekuwa mtu mwenye mashaka mazito juu ya maisha yangu. Yaani inapelekea kabisa mpaka nakosa usingizi. Yaani nashindwa hata kulala. Yaani yote ya kuhofia ndoto mbaya. Yaani nimekuwa mtu wa kuota ndoto za ajabu. Yaani hapa nachokiogopa zaidi, sije nikaota safari hii nachinjwa. Maana nitashindwa hata kuamka, maana nitakuwa nishakufa tayari. Hapana. Yaani hata macho yangu yamekuwa makavu sana. Yaani roho yangu inasita kabisa kulala, na sitamani kabisa kulala, na hata nafsi inakataa. Sije kuwa jambo baya linaenda kutokea usiku huu. Hapa itanilazimu nikeshe macho. Siwezi nikalala tena. Yaani tena hapa. Yaani hapa kama inawezekana nichukue kabisa hata maji. Yaani hapa nikate kabisa usingizi kabisa nisilale. Najua hapa nikilala hapa, Huenda akanitokea mazito. Hapa nitakesha mpaka panakucha, mpaka kieleweke.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we.
Mama, mbona amekamata kuku na kuku amepeleka wapi?
Mwanangu, yani huyu kuku huyu naenda kumuuza. Maana kuna mtu alikuwa anahitaji kuku muda mrefu sana. Sasa nilikuwa namzungusha zungusha. Sasa leo nimeona nimpelekee, ndio maana unaona huyu hapa nampeleka.
Lakini sijazoea kukuona amekamata kuku. Naona leo umeingilia majukumu ya baba. Basi acha mimi nikajiandae niende shule.
Haya mwanangu, kajiandae wahi shule.
Wewe
Ni wewe?
Ni mimi hapa na wala sio mwingine. Naona umeweza kufanikisha lile jambo nililokuagiza.
Ndiyo. Sikufanikiwa kupata damu ya mnyama kama ulivyotaka. Kwa hiyo nimepata hii ya kuku, nimeamua kumchinja na nimeamua nikuletee.
Sawa. Ni jambo zuri sana ulifanya. Sasa naomba hicho kitu ulichokuja nacho ukiweke hapo chini, kisha ugeuke nyuma na uondoke kwa haraka sana.
Sawa.